Matokeo tumeyapata kama yalivyoonekana. Kwa hiyo ni hali ni ya kawaida. Matokeo kama haya ni hali ya kawaida. Hakuna timu ambayo haifungwi kwenye nchi hii. Kwa hiyo tumefungwa kutokana na uwezo. Ina maana Yanga ameshinda kwa ubora wa kikosi chake. Lazima tukubali hilo kwamba Yanga ni bora basi. Kwa sababu uwezo ukafungwa mara mbili. Mara ya kwanza tumefungwa tukasema kuna chupli chupli nyingi. Haya na hii kuna chupli gani? Kwa hiyo naona ni uwezo wa klabu ya wenzetu wapo vizuri, basi wameshinda mechi zote mbili. Hakuna namna.
Kelele kwa uongozi, mashabiki wengi wanapiga lawama uongozi.
Na hatutaki kelele. Na shabiki anayelalamika barabarani huko sio shabiki wa Simba, huyo haijui Simba. Unalalamikaje kwamba kikosi kinafanya vibaya? Kwani kipo nafasi ya ngapi? Hii ligi kuu ina timu ngapi? Zaidi ya timu 16 bro, si ndivyo? Lakini sisi tupo nafasi ya ngapi kwenye ligi? Hauwezi ukalalamika eti kiongozi kafanya, kiongozi kafanya. Tusilalamike. Tuache na habari ya viongozi, tukae chini tuunganishe nguvu. Tukiendelea kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, timu inazidi kuingia porini, kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu, tuwasaidie viongozi, tuhakikishe timu inapata matokeo kwenye mechi zinazofuata. Hakuna namna, hakuna timu ambayo haifungwi kwenye nchi hii. Kwa hiyo tumefungwa kulingana na ubora wa wenzetu, wapo bora. Nani hajui ubora wa Yanga? Kama Yanga ni bora katufunga sisi. Na hao CR Belouizdad aliofunga sijui nani kafunga ngapi? Hao Mamelodi wamefunga ngapi? Wamecheza na Yanga wamepata tabu kiasi gani? Mamelodi ana lenki gani? Kwa hiyo ubora wa Yanga ndio umeleta matokeo ya leo, wala hakuna kingine. Viongozi tunawalaumu bure. Lakini wao wanasajili kulingana na bajeti yetu tuliyokuwa nayo. Hakuna mwana Simba yote aliyotoa hela yake kwa usajili mchezaji. Tuache malalamiko, hakuna kulaumu kiongozi. Timu imefungwa kulingana na wenzetu wapo bora. Hilo ndio linaloonekana.
Kwa hiyo leo hamjafungwa chupli chupli, leo mmefungiwa mpira.
Hakuna chupli chupli bana. Sema ni hivi, goli la pili ilikuwa ni offside. Ni makosa ya kibinadamu ya mwamuzi. Hatuwezi kulalamika sana sababu yameshatokea na ndio matokeo yalivyotokea. Lakini hatulaumu matokeo ambayo eti mwamuzi amekosea, tuje tulalamike leo mwamuzi leo hatoki, mwamuzi hatoki. Jambo la kawaida kwenye mpira, leo kawafaidisha Yanga, kesho tukufaidisha sisi. Jambo la kawaida hilo kwenye mpira.
Kwa hiyo nasema lile sio goli.
Lilikuwa sio goli kwa mtazamo wetu, ni goli kwa sababu mwamuzi amewapa. Ilikuwa ni offside ya wazi, kwani nani hajaona ni offside? Lakini tunachozungumzia hapa, tusilalamike magoli makosa ya mwamuzi wala makosa ya viongozi. Sisi tukae chini tujiulize tumejikwaa wapi kama klabu. Tuunganishe nguvu mashabiki na viongozi. Kwa hiyo hakuna haja hapa ya kuanza kulaumiana eti sijui kiongozi fulani, sijui kiongozi fulani. Hiyo haileti faida kwenye timu. Tuunganishe nguvu tuweze kunyanyuka kama nguvu moja, ni nguvu moja. Nguvu moja ni ya pamoja, hakuna nguvu moja ya Mangungu wala hakuna nguvu moja ya Mo peke yake. Mo anatoa hela, sisi tunatakiwa tusupport klabu yetu kama hivi. Kwa hivyo hilo ndio jambo la muhimu.
Kwa Yanga bora.
Ni bora, ni bora. Ubora umeamua matokeo, hakuna namna.
Unakubali Yanga bingwa?
Hawezi kuwa bingwa msimu huu, hawezi kuwa bingwa bado.
Bingwa nani?
Ligi ni marathon.
Bingwa nani?
Bingwa anaweza kawa hata Simba pia. Kwa hiyo bingwa bado hajajulikana.
Watu wanasema nafasi ya pili kuipata yenyewe uwezo.
Iwezekani vipi? Kwani sisi Azam anakatuzidi michezo mingapi?
Mitatu.
Azam yuko mbele kwa michezo mingapi kwetu sisi?
Miwili.
Kwa hiyo mimi nikisema kwamba Simba ni bora, Simba ni bora tu, atakuwa bora vile vitu tunavyozungumzia. Kwa hiyo ukisema bingwa sijui Yanga ashakuwa bingwa, ubingwa alikuwaje? Bado mechi ngapi? Mtu ana mechi 10 huko. Kwa hiyo yeye Yanga hawezi kuteleza. Yanga hawezi kuharibu. Anaweza kuharibu pia kama timu.
Anafungwa na nani?
Atafungwa tu.
Wewe umeshindwa.
Atafungwa tu. Mimi kushindwa kwangu sio kwamba kwani mimi mwaka jana pia nilimshindwa Yanga. Hajafungwa na EF. Hajapata sare. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya mpira. Mpira una matokeo mengi sana. Wewe Yanga wenyewe alikuja akasema watufunga goli 6. Haya zimefungwa ngapi? Huu ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo sio kama mtu akishinda mechi moja anapewa ubingwa. Haiwezekani Yanga kawa bingwa msimu huu. Atakuwa bingwa mechi ya mwisho. Mimi nitakuwa mwisho kuamini kama Yanga bingwa. Yeah, asante.
Shukrani.
Simba wameshindwa wao kujipanga vizuri. Na Simba tunashindwa kuelewa kocha ana tatizo gani. Labda kocha, mimi sina professional kocha, lakini ukiangalia kocha anavyopanga kikosi, haiwezekani huyo Saido kila siku anapigiwa kelele, umri umeenda, lakini Saido anaanza kwenye kikosi. Unaanzisha wasema, unaona ilivyofanyika sabu, tumecheza vizuri. Kama kile kikosi kingeanza, ina maana tungepata matokeo. Haya mambo gani ambayo labda kocha anataka kutufanyia? Kocha labda hana ushauri au ninashinda kuuliza kila siku, najiuliza hilo swala nikiongea na nyinyi hapa kwamba labda lile benchi ambalo kwa sababu tuna makocha wasaidizi wengi sana. Rundo la makocha wasaidizi. Sasa wanafanya nini wale makocha wasaidizi kama anashindwa kumshauri kocha vizuri? Wamshauri kwamba nani aanze nani. Kikosi kinakaririshwa kile kile blaza. Yaani unatoka nyumbani unajua sasa leo fulani lazima aanze. Leo fulani lazima aanze. Leo lazima fulani aanze, huyu aanze, huyu aanze, huyu. Hakuna mabadiliko kwenye kikosi. Sasa wachezaji wengine wanasajiliwa nini? Watu wameingia hapa wameonyesha tofauti kwamba hawastahili kukaa nje. Lakini kocha wetu anamweka nje. Saa nyingine watu wanasema management na nini na nini. Sawa, nao kweli wanabidi watathmini. Kila mmoja aangalie tuna Simba inasaidiwaje. Kweli Simba iko nafasi ya pili, si ndio? Mungu nafasi ya tatu sasa hivi, si ndio? Lakini ukijaribu kuangalia tunaonekana nafasi ya tatu, tapi ambayo nafasi ya saba kwa namna hii sasa. Leo ni mechi ya ngapi? Leo ni mechi ya tano, sio ya ngapi hatupati matokeo. Kila mechi Kufungwa. Kufungwa kama umefungwa na Ahly tujapata pointi 3 hata sehemu moja. Wao tumepata pointi 3. Uone kwamba ni tatizo blaza. Hilo ni tatizo tena kubwa, sio tatizo dogo. Kwa timu inabidi kocha aangalie na management yenyewe ijiangalie inafanya nini, inatusaidiaje Simba, kwa sababu sisi unajua sisi mashabiki tunateseka sana. Sasa nyingine tuseme mashabiki tunateseka kama aliyosema Maele, sisi tumepewa hela na mjomba, sisi huyo angalia mechi. Sisi tunatoa hela zetu na tunanunua jezi. Tumeshindwa kuvaa jezi kama hivi leo, hatuwezi kuvaa jezi sababu tunaogopa. Utapitaje mtaani?
Kwa hiyo tatizo unaona Simba ni nini?
Tatizo mimi naona, unajua wale wachezaji walioko pale Simba wale. Nakuambia haki ya Mungu, wale wachezaji wakipelekwa Yanga wanapata matokeo wale. Wale wachezaji wakichukuliwa kama walivyo, wakapelekwa pale klabu ya Yanga, wakachukuliwa na hata wakachukuliwa na kocha vile vile, wale wanapata matokeo. Kwa hiyo sisi kuna sehemu kuna tatizo. Kuna sehemu kuna tatizo blaza. Kuna sehemu kuna tatizo. Iwe sijui sehemu, kuna sehemu kuna tatizo kwenye nani, kwenye uongozi na kwenye pale kwenye uongozi na benchi la ufundi kuna sehemu kuna tatizo. Kwa hiyo inabidi wakae kwa pamoja. Wameunda watu kibao, lakini sisi kuna watu wanatuhujumu. Yaani sielewi, yani sielewi. Sielewi brother. Lakini kikubwa inabidi waangalie namna ya kutusaidia kwa sababu sisi tunapata sana shida.
Kipi unashauri msimu ujao?
Yani hapo ndio umeuliza swali zuri. Ni kujipanga kwa sumu kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao. Kabla sishauri msimu ujao, kwanza wale viongozi. Kikweli wale viongozi si wajiangalie, wajitathmini. Sasa tuwaelewe mashabiki. Sasa tuwaelewi. Hatuwaelewi wanachokifanya ni nini viongozi. Viongozi kazi yao ni nini? Tumechaguliwa ili wasaidie timu ifanye vizuri. Mbona engineer huyo hapa anafanya vizuri? Kwani unajua kizuri kisifiwe blaza. Engineer huyo hapa anafanya vizuri. Yeye asubuhi akiamka muda wote kila sehemu timu inapokuwepo yupo. Ahmed Ally yeye ndiye ameachiwa timu, amemsusia timu. Wewe unafikiri hiyo timu wewe watoto kuwasusia watu mtu ajili yake. Kwa hiyo kususia watoto kaka yao nani baba yao hupo kaka pembeni nani atasaidia?
Kwa hiyo Simba issue uongozi au wachezaji?
Blaza. Kwani viongozi na wachezaji wanaletwa na nani? Wachezaji wanaletwa na nani? Wachezaji wanaletwa na viongozi. Kwa hiyo viongozi ndio wanatakiwa wajitathmini. Hivyo tu.
Lakini umezungumzia kocha hapo. Kocha umezungumzia.
Kocha anatakiwa tu ajitathmini. Kocha anatakiwa, kocha ni mzuri, tubakishe kocha. Ila viongozi waangalie. Kocha naye apange vizuri kwa sababu sasa viongozi ndio wanamwambia asanteni. Asante.